Ni wakati mwingine ambaye namshukuru Mungu ni kwa sababu ya wema ambaye amenitendea mimi. Amenitendea mambo makubwa na mambo mengi, kwa sababu kama sio Mungu labda ningekuwa nimemezwa na dunia. Lakini leo hii ninamshukuru kwa sababu yeye ndio kimbilio langu, yeye ndio tegemeo, na yeye ndio kila kitu katika maisha yangu. Pasipokuwa na Mungu siwezi kamwe. Pasipokuwa na Mungu hata maneno ninayoyatoa katika kinywa changu singeweza. Na ndiposa nashukuru huyo Mwenyezi Mungu anaishi ndani yangu. Leo nataka tujifunze katika kitabu cha Danieli 9 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Mstari wa 4 maandiko inasema ya kwamba nilimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, na kuungama nikisema, Ee Bwana, wewe ni Mungu mkuu na wa kuogopya. Wewe ni mwaminifu wewe ni mwaminifu kwa agano lako na unawafadhili wa wakupendao na kuzitii amri zako. Hapo tunaendelea tu kuzungumzia hii mambo na kutii. Na ndiposa unaona Danieli akasema, nilimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, na nikaungama dhambi zangu nikisema, He Bwana Mungu ni mkuu na ni wa kuogopya. Wewe unamuogopa Mungu kiasi gani wakati unapotii sheria zake? Kwa sababu huwezi kuwa unatii sheria zake, huwezi kuwa na utii sheria zake alafu useme ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Na huwezi kuwa autii sheria za huyo Mwenyezi Mungu alafu useme ya kwamba unamheshimu ama uko na hekima. Wacha nitumie hiyo word. Uko na hekima? Hakuna. Sababu gani? Methali 9 mstari wa 10 ndio inatuambia ya kwamba kumwogopa Mwenyezi Mungu ni chanzo cha hekima. Ni kumaanisha una hekima, uko tubu. Alafu akasema wewe ni mwaminifu kwa agano lako, una wafadhili wa kupendao na kusitia amri zako. Kuna agano ambayo Mungu aliweka na wana wa Israeli. Kuna agano Mungu ambaye kuna maagano Mwenyezi Mungu aliweka na wana wa Israeli. Kuna maagano ambayo Mwenyezi Mungu aliweka na wazee wetu alipowatoa katika nchi ya Misri. Alisema mimi Mwenyezi Mungu nitawapeleka katika nchi ya ahadi. Na akarudi kuwaongezea kuwaambia hiyo nchi iko na maziwa na iko na asali. Na mtu leo anaweza kuuliza hiyo maziwa na asali iko wapi? Maziwa ni amani. Asali ni kwa sababu kila kitu yako iko sawa. Umefika katika nchi ya ahadi. Na ni kwa sababu ya kutii. Angalia Musa, kwa sababu alifanya kazi kubwa kutoka nchi ya Misri. Akaleta watu akiwaongoza mpaka pale jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya kutii vile Mwenyezi Mungu alikuwa amesema, ni kwa sababu ya hasira hakufika ule mji. Utakuwa nani? Mstari wa 5. Tumetenda dhambi, tumekosa, tumetenda maovu na kukuasi. Tumezigeuka amri zako na kanuni zako. Huyo ni Danieli. Na Danieli alikuwa mcha Mungu kabisa. Tumeona pale mlango wa 4, maandiko yanasema ya kwamba wakati wenzake walimpitini kwa mfalme na wakajua chenye Danieli anapenda kabisa ni maombi. Wakaenda wakaambia mfalme, kuanzia leo wale wa kuabudu miungu na ule ambaye anaabudu Mungu aliye hai kama Danieli kusiwa na maombi tena. Lakini Danieli hakusikia hayo ya mfalme. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anaenda katika chumba chake na alikuwa anaomba mara 3 kwa siku, na alikuwa anapaza sauti, amefungua dirisha akiwa pale Babiloni. Maandiko yanasema ya kwamba sauti yake ilikuwa inaenda mpaka Yerusalemu. Wewe sauti yako iwe inafika wapi kama unamcha Mungu? Ama unaomba kimoyomoyo ndio watu wasikuone kama umeokoka. Na akaomba na akatubu, akasema ya kwamba tumetenda maovu, Mungu tumekuasi, tumesikeuka amri zako na kanuni zako. Kuna wakati mwingi tunaomba maombi mbaya mbele za Mungu. Unaambia Mungu, hebu angalia, mimi nimeokoka, mimi nini. Hiyo yote Mungu anaona ye mwenyewe, wacha kumwambia. Na ndiposa naambianga watu, mimi sipendi mtu anakuja kuniambia mimi nimeokoka, niliokoka, nilisaliwa, wacha nione kwa matendo yako. Mstari wa 6. Hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao jina lako waliongea na mfalme wetu, wakuu wetu, wazee wetu, wa taifa letu lote. Hatukusikia. Kwa sababu kuna mambo mingi ambayo wazee walikuwa wakifanya wenye imani yake Mwenyezi Mungu. Niliwaambia pale awali, kutoka zamani kulikuwa na wazee aina mbili. Kuna wazee ambayo walikuwa naabudu miungu. Na ndiposa unaona maandiko yanasema ya kwamba Musa alisimama ng'ambo ile ya Yordani na akapaza sauti na akasema, wote ambaye walio ndani ya Mungu, walio upande wangu wakuje saiti yangu, na wale ambaye wako upande wa miungu ya mbali wakae katika upande wa miungu ya mbali. Na hata kama si hivyo, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kwa hivyo wasee walikuwa wa aina mbili. Kuna wale ambaye imani yao ilikuwa ndani ya Mungu, kuna wale ambaye imani yao ilikuwa upande wa miungu ya mbali. Sisungumzie wa miungu ya mbali, nasungumzia wasee wetu ambaye Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri wakiwa upande wa Mwenyezi Mungu. Mstari wa 7. Kwako ee Bwana kuna uadilifu, lakini sisi daima tumejaa aibu. Jambo hili ni kweli kwetu sote tuishio Yudea wakati wa mji wa Yerusalemu na Waisraeli, ambaye umewatawanya katika nchi za mbali na sakaribu kwa sababu ya kukosa uaminifu wako kwako. Unaona hapa Danieli anasema ni aibu. Unakuta mtu ni Mkristo, ni wa kiti cha mbele pale kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini matendo yake na yeye mwenyewe ni vitu mbili tofauti. Kuna dhambi ambayo watu wanasifanya usiku, unakuta wanaenda katika ulimwengu wa giza, lakini siku ya Jumapili ni watakatifu wa mwisho. Danieli akasema ni aibu. Ni aibu wewe ambaye ni Mkristo, ambaye uko na mke wako na unatoka nje ya ndoa kumwasi Mwenyezi Mungu, ukifikiria ati wewe mwenyewe natendea bibi yangu asikie hivyo. Si yeye. Nachunga sana. Maandiko yametuambia ya kwamba magonjwa zetu ambaye shetani amezileta upande wetu atasitoa na asikabidhi maadui, usiwe adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukisoma katika Zaburi 139 mstari wa 22 na 23, maandiko yanasema ya kwamba wewe au maadui si wa maadui wako tena, bali ni maadui wake Mwenyezi Mungu, na ninawachukia kabisa kabisa. Huyo ni Daudi alikuwa anazungumza hayo maneno. 8. Ni aibu, aibu Bwana juu yetu, wafalme wetu, wakuu wetu na wasee wetu, kwa sababu tumekukosea. Aibu. Ndio unaona yeye Danieli akasema hii ni aibu. Tumekukosea, hatutii sheria zako, hatutubu dhambi zetu. Aibu. Na ndiposa akasema aibu, Bwana wetu, mfalme wetu, wakuu wetu, wazee wetu, kwa sababu tumekukosea. Tumeungama nao wazee, tumeungama nao wafalme, tuweze kutubu dhambi zetu, tumpikie Mwenyezi Mungu. Ama kila mtu ako kwa njia yake, kila mtu macho yake saa hii ni kujipikania upande wake mwenyewe. Na ndiposa maandiko inasema mtu wa aina hiyo wakati anapoomba mbele za Mungu huwa anampigia kelele, anasema yeye ni ndepe tupu. Unaona hapa Danieli alitubu ni kwa sababu ya wasee wake, kwa sababu alijua walikosa. Mstari wa 9.
Wewe Bwana Mungu wetu una huruma na msamaha, ingawa sisi tumekuasi. Angalia Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Unapoenda mbele zake kwa njia ya unyenyekevu, maandiko inasema ya kwamba yeye ni mwenye huruma, anatusamehe dhambi zetu, anatuonea huruma na anatusamehe dhambi zetu hata ingawa tumemwasi. 10. Tulikataa kukusikiliza ee Bwana Mungu wetu, hatukukuishi kulingana na sheria zako ulizotupa kwa njia ya watumishi wako na manabii. Na ndiposa naona saa hii hasa ndani ya nchi yetu saa hii neno la Mwenyezi Mungu ni kama watu walizoea, ni kama watu walizoea hiyo neno. Unakuta watu wanaona mtu anaamka anaongea vile anataka hata kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu. Si wakati anasema wacha tutubu dhambi zetu tuweze kumfikia yule Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kila wakati kumsimanga na maneno, tunaelekea kila wakati kunena vile ambaye tunajisikia ndani ya mioyo yetu. Alafu wakati ghadhabu ya Mwenyezi Mungu imeingia ndani yetu, tunaanza kusema tumelokwa. Hebu jiangalie njia zako. Hebu tuangalie hata sisi wenyewe njia za familia zetu. Tusiwe tunapita kwa kichaka ambaye tulisukuma kwa hiyo kichaka nao wazee wetu. Na hakuna vile tunaweza kuwakataa. Kitu tunafanya ni kujidisconnect kwa hiyo mambo, tuingie katika njia za Mungu. Lakini wale ambaye walikuwa wanafuata njia za kiungu, ndiposa naona mambo mabaya hayawezi yakawakaribia. Wacha Mungu atuonee huruma, wacha Mungu akuwe pamoja na sisi, wacha Mungu ajidhihirishe kwetu, kwa sababu saa hii hata tunapotembea hauwezi elewa wa dunia, huwezi elewa anayemcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamcha Mwenyezi Mungu siku ya Jumapili peke yake. Hizo siku zingine nasikia mtu anasema nitakufanya hiki na kile, alafu Sunday nitaenda kanisani kutubu. Hapana, Mungu hafanyagi kazi namna hiyo. Mwache tumtii Mwenyezi Mungu, mwache tuombe, tuungame dhambi zetu, tuombe. Naye Mungu aonaye kwa siri ataweza kutulipa. Utaanza kuinuka hapo katikati ya watu. Watu wanashangaa, huyu ni amepata wapi hizi baraka? Mbona huyu jamaa anaonekana ako na amani sana? Ni kwa sababu alijua dhambi zake na akakiri mbele za Mungu kutoka moyoni, na akaweza kutubu mbele za huyo Mungu, na Mungu akabadilisha maisha yake, kwa sababu sasa ni mwanae, kwa sababu anatii zile sheria zake Mwenyezi Mungu. Kuna kitu moja watu hawajaielewa na wanafaa wakielewe, na inajua hata watu wengi labda hawajaifundishwa, lakini ningetaka siku ya leo muweze kuelewa na hili jambo. Paulo akasema ya kwamba na kama umekosana na mwenzako, usikubali hii jua itue ukiwa umekasirika, kwa sababu kuna mtu amekukosea ama kuna mtu umemkosea, na hata ukimwomba msamaha nakwambia hata nikufe sitawahi kukusamehe. Mtu ainaye anamfanya nini? Wewe unatubu dhambi zako, lakini usimpepe, jua isitue ukiwa umekasirika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu huwa anabariki watu wake usiku saa 9. Ndio anatuma malaika wake, anakuja kuleta baraka. Wakifika kwako wanakuta amuelewani ndani ya hiyo nyumba, naye Mungu anaingianga mahali kuna amani, anaishingi mahali kuna amani. Na ndiposa nikasema ya kwamba amani, baraka bila amani ni kazi bure. Na nikasema mahali hakuna amani, usidanganywe na mtu ati kuna imani, hakuna. Hizo ni vitu mbili tofauti. Mtu amekukosea miaka ya zamani, lakini ukimuona unaona ni kama alikukosea asubuhi, na unajiita Mkristo, unajitanganya mwenyewe. Lazima tuachilie, Kwa sababu ndani ya mioyo yetu mwenye anaishi hapo yako peke yake ni Mwenyezi Mungu. Na ndiposa nasema, naambianga watu, kaa ukijua ya kwamba uhusiano wako na Mungu mko wawili tu, si watu watatu. Nyinyi wawili tu. Na ndiposa wakati Yesu alipandishwa juu ya mlima na shetani, alikuwa anamuweza na neno moja tu, kumeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Neno moja tu. Wewe mwenyewe wakati majaribu inakuja kwako, huwa unasema nini? Usimwambie unanichezea wewe, wacha niende kwa pasta wangu. Hapana. Pasta wako hana hiyo msaada, huyo msaada uko kwa Mungu peke yake. Msaada uko kwa mchungaji ni ya kufundisha njia utakaozifuata. Naye Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anasiweka, anasisai ndani yako. Wewe ni Mungu. Kutii kumetushinda Mungu, kwa sababu tunatii kidogo tunaachilia. Shetani anakuja anakwambia hata ukitii ni kazi bure, wewe ulilaaniwa kitambo. Wewe unasikia sauti ya shetani, unakosa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Hakikwambia hivyo, unabaa kuamka na kutubu na kuambia shetani, kaa kando, uone baraka zangu bila ambaye zinaingia sasa. Unapokuja kuniambia ati hapa nimelaaniwa. Na nimekuwa nikiambia watu vitu vingi sana. Number 1, naambia watu shetani kitu ya kwanza apendi ndoa. Na kama kuna kitu ambayo tunafaa kuungama tuweze kukiombea ni ndoa za watoto wetu. Kwa sababu ndoa za zamani zilikuwa zinakaa. Unakuta hata shosho akikasirika anasema tunaenda kwetu, mpaka anaenda kuseeka akisemanga naenda tu kwetu na hajawahi enda. Lakini sisi shetani anatukwala kidogo, tukifunganga bilako tukiendanga, na hivyo ndio kwenda ukiendanga ukitoka anga hicho ukiendanga. Mungu tuangalie na utufundishe, kwa sababu nasema kwamba utatufundisha katika Zaburi 32 mstari wa 8. Wacha wao uishi ndani yetu. Wacha hiki kitabu ambaye ni neno lako kiishi ndani yetu, tuweze kukimeza kama Ezekieli 3. Aliambiwa, ewe mtu, hiki kitabu ambaye ninachokupatia wewe, naomba ukimese. Na utaka pia kimesa katika kinywa chako kitakuwa ni kama asali, kwa sababu mtu ambaye amemesa hiki kitabu kiko ndani yake, hakuna siku atawasa mabaya, hakuna siku atatenda kinyume, kwa sababu ile neno iko ndani yake. Na usikubali kusomewa neno. Kaa ukisoma neno we mwenyewe. We mwenyewe unaita Roho Mtakatifu anakufundisha kunena neno, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu hana upakusi. Kitu anaangalianga tu ni mioyo yetu. Tunamwabudu aje. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 13 pale, maandiko yanasema ya kwamba ombeni chochote na mtapewa, ila kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hicho kitu naomba. Usikuje kuomba kisu ya kuua mtu, hapana. Usikuje kuomba mtu mwingine akufe, hapana. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba adui wa mwisho duniani ni kifo, na si kitu ya kuchezea. But ukiwa ndani ya huyo Mwenyezi Mungu anaachilia malaika wanakulinda mpaka siku zako duniani, zile ambayo Mungu anataka uishi. Na Mungu hajaitaka mtu aishi chini ya 100, kwa sababu angesema aishi chini ya 100, angenenea mtumishi wake ambaye anaitwa Isaya 65 mstari wa 20. Anasema ya kwamba apendezwi na vifo za wachanga. Na kama yeye mwenyewe apendezwi na vifo za wachanga, kwa nini mtu akikufa na miaka ya chini, badala ya tumkemee shetani tufunge vifo za mapema, tunaanza kusema ni Mungu amemuita? Anamuita akamfanyie nini? Wacha Mungu aitwe Mungu, wacha Mungu apaki kuwa Mungu. Tuache kukanyanga laini za Mungu kwa mabaya. Wacha tukanyange laini za Mungu kama yeye ni baba yetu ambaye tunapomuomba. Ukienda mbele ya baba yako kumwomba kitu, huwezi kuenda na matusi, huwezi kuenda ukiwa ambaye unaona utapewa, huwezi kuenda ukifanya vile anataka, huwezi kuenda mbele za Mungu kama muuni. Hapana, enda kwa njia ya unyenyekevu, naye Mwenyezi Mungu akae juu mbinguni anaweza kutubariki. Kwa sababu ukiangalia mtumishi wake ambaye anaitwa Yeremia, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa anashangaa, mimi ni mtoto mdogo, inawezekanaje Mungu huwezi kunena na mimi? Akamwambia, wewe mtoto, nilikujua hata ukiwa katika tumbo la mama yako. Kwa hivyo lazima unifanyie kazi. Wacha Mungu aitwe Mungu, na Mungu aendelee na kutuosha mioyo yetu Ndiposa uishi ndani yetu. Roho Mtakatifu aishi ndani yetu akituongoza usiku na mchana, kwa sababu yeye ni mwaminifu